Ambao wanaomba nafasi za kazi magereza, nafasi za ajira zilizotolewa na Jeshi la Magereza. Sasa nataka nikakuonyesha katika video hii namna ya kuweza kuomba nafasi hizi. Kwanza kabisa utaingia Google katika browser yako au katika Chrome au browser yoyote unaotumia katika simu yako, then utakuja katika website hii ya ajira.magereza.go.tz. Itakapofunguka website hii utaweza kuiona namna hii. Sasa unachotakiwa kufanya ni kubonyeza katika hivi vidoti vitatu vya pembeni. Baada ya hapo, kama ulikuwa hujatengeneza account utakuja kwenye sehemu hii ya sign up, na kama ulikuwa umeshatengeneza account yako utaenda kwenye sehemu ya login. Kwa hiyo kama haujatengeneza account, njoo katika sehemu hii ya sign up hapa. Hapa kama unavyoweza kuona nafasi ambazo zimeweza kutolewa na magereza ni agricultural technician, alafu kuna agromechanization. Qualification katika agricultural technician ni diploma in agriculture, alafu agromechanization education ni diploma. Okay. Alafu kuna animal health ambapo education ni diploma na diploma in health and animal production. Alafu kuna cyber security, hapa ni bachelor degree qualification. Alafu form 4 education na qualification ni CSEE. Okay, kwa hiyo hapa pia kuna hii ya form 4 unaweza pia uka apply. Okay, form 4 pia unaweza uka apply nafasi hizi za magereza. Form 4 kama umemaliza form 4 unaweza uka apply nafasi hizi za magereza kama jinsi inavyoonekana hapo. Deadline ni tarehe 29 Agosti 2025. Sasa kama ulikuwa hujatengeneza akaunti, unachotakiwa kufanya ni kutengeneza akaunti yako kwanza. Okay. Kwa ili kuweza kutengeneza akaunti yako utabonyeza katika sehemu hii. Baada ya hapo utabonyeza neno sign up ili uweze kutengeneza akaunti yako. Sasa utabonyeza kwenye neno sign up ili uweze kutengeneza akaunti yako. Okay, sasa ili kuweza kuanza kufanya usajili unachotakiwa kuwa nacho kwanza namba yako ya NIDA. Kwa hiyo utaingiza namba zako za NIDA katika sehemu hii hapa. Okay, utaingiza namba zako za NIDA katika sehemu hiyo. Kwa hiyo hapa sasa utaangalia nafasi ambayo unataka kuomba, then ukisha create account yako utakuja sehemu hii ya kuweza kulogin. Katika sehemu ya kulogin sasa utakuja utaingiza email address yako ambayo umetumia wakati wa usajili. Baada ya kuweka email address yako utakuja utaingiza password zako. Then ukishaweka password zako sasa utabonyeza neno login ili uanze kufanya application yako. Utaanza kufanya application yako hapo baada ya kubonyeza neno login. Ukisha login utaanza kufanya application yako. Kwa hiyo sehemu hii ya NIDA zingatia hapa, utatakiwa kuhakiki taarifa zako za NIDA, na mara nyingi inasumbua sana sehemu hii ya kuverify NIDA, inasumbua. Watakuuliza maswali au baadhi ya taarifa ambazo ulijaza wakati unasajili NIDA yako. Kwa hiyo ni muhimu kukumbuka taarifa zako za NIDA wakati ulipokuwa umejaza, kama namba za simu ulizotumia wakati wa usajili, majina ya mama yako, majina ya baba, shule uliosoma, shule ya msingi, kata uliozaliwa, wilaya. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo wanapenda kuuliza wakati wa kuhakiki taarifa zako za NIDA. Kwa hiyo habari njema ni kwamba hata wale tu ambao wamemaliza form 4 pia wanaweza kufanya application hii. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui namna ya kufanya application, njia rahisi ni hii hapo ambao nimekuonyesha katika video hii. Kama umeipenda video hii, bonyeza neno like, subscribe video hii, pia jiunge na grupu letu kwa update mbalimbali za ajira. Asante na karibu.